Mtazamaji wa ITV popote ulipo, mimi nakukaribisha sana katika Jungu Kuu. Kama kawaida yetu, mida hii ndio hii hapa, tunakutana hapa, tunazungumza. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mazuri, tunayazungumza pia kwa nia njema, kwa nia nzuri kabisa. Tunakumbushana pale sehemu ambapo inahitaji tukumbushane, tunaambiana ukweli, wakati mwingine mchungu, lakini ndio dawa, hakuna namna, lazima pasemwe. Leo pia tunalo jambo ambalo tutalizungumza hapa na tunakukaribisha sana, tunakuomba sana kampani yako tuzungumze mpaka hapo tutakapokuwa tunatamatisha. Tunaamini kabisa mambo yatakuwa mazuri. Karibu sana. Mimi naitwa Hati Omar, Mama Senyorita, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi machinga. Ukiniona nimevaa nimependeza, basi jua ni Kiskuna amenipatia kitambaa kizuri na mimi nikashona shono zuri kweli kweli. Niko hapa ninatamba kwa raha zangu. Lakini niko naye Babu Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Tutazungumza kwa pamoja hilo ambalo haswa leo tunataka tulizungumze, na nia ni njema kama nilivyosema, ukweli tunaambiana.
Na udugu wetu utabaki pale pale,
Karibu sana. Leo tunalolizungumza lipo kwenye familia zetu, lipo katika jamii zetu, lipo katika mambo ya watoto wetu, ndo hasa ambayo tunalizungumza leo. Tunaamini kila mzazi kwenye kizazi chake anatamani apate watoto waliokuwa wazuri, watoto bora, watoto ambao ukiwaambia jambo wanasikia, wanaelewa, wanasoma, wanakuwa, wanaanza kujitegemea. Hiyo ni mipango ya kila mzazi. Na hapo hapo sasa kuna aidha kufanikiwa kwenye hiyo mipango au kufeli.
au kutokufanikiwa.
Na kwenye kufanikiwa au kutokufanikiwa inawezekana kabisa ikawa ni kwa mchango wako mipango ikafanikiwa, au vile vile wewe mwenyewe umechangia hii mipango ikafeli. Hapa kuna malezi. Kwenye malezi kuna mambo mengi sana ambayo ndio aidha unamharibu mtoto au unamtengeneza mtoto kwa kujua au kwa kutokujua. Leo tunalolizungumza, tunawazungumzia wazazi ambao wanawalea watoto wao mayai si mayai. Maana yai ukilishika mkononi vibaya likianguka shughuli imeisha. Kulichota halichoteki, mwisho wa siku utaishia kulideki.
Utalichukua na mchanga, utalichukua na maji chini.
Yes, ehe. Wanawapenda watoto wao, kitu ambacho sio sawa. Sio mbaya. Wanawadekeza watoto wao, kitu ambacho pia sio mbaya sana. Mtoto yake madeko. Lakini mwisho wa siku hawa watu wanaenda mbele zaidi mpaka wanafikia kwenye kuwaendekeza watoto wao.
Sawa sawa.
Pale kwenye kuwaendekeza ndo kunakuwa na tatizo. Mtoto hasikii, mtoto haelewi, mtoto hana adabu, mtoto haheshimu wakubwa, mtoto haheshimu watoto wenzie.
Sawa sawa.
Lakini ukiangalia kwa nini huyu mtoto amekuwa hivi, tunarudi kwenye malezi ya wazazi wake au ya mzazi wake. Hilo ndilo la leo Bwana Haji ambayo tunalizungumza. Tunazungumza kwenye malezi, kumpenda mtoto, kumdekeza mtoto, mwisho kumuendekeza, kumuharibu.
Kumwendekeza.
Hili ndilo la leo, karibu sana.
Asante sana Bi Hatia binti Umari na watazamaji wetu wa Jungu Kuu Jumamosi ya leo. Kama alivyosema mwenzangu, leo tunazungumza baadhi ya wazazi ambao wanaendekeza watoto wao katika uzawa au katika kuzaa. Mzazi kumpenda mwanawe si jambo baya. Mzazi lazima umpende mwanao, maanake mapenzi ni wajibu, na mapenzi ndio yanayokusababisha wewe mwanao ukamwangalia kiatu chake kimeisha cha shule ukamnunulia.
Tena wajibu.
Mapenzi yanakusababisha wewe ukamwangalia mtoto wako uniform yake ya shule imeisha ukamnunulia. Mapenzi ndio yanakusababisha wewe ukamwangalia mtoto wako hajala ukamtafutia chakula akala. Haya ndiyo mapenzi.
Haswa. Wakati mwingine huko barabarani akiona kitu wala hajaomba, mwenyewe unamwazia.
Hujaomba, umenunua kigari, umemwona ameanza kutembea, umemnunulia kigari, umemtilia kamba, mtoto anaburuza anaenda. Mapenzi. Mtoto wa kike umemnunulia kimdoli, umempa, anarudi atengeneza na nani, anabeba mwenyewe, yo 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 yo. Mapenzi ya Bihati katika kumpenda na katika kumdekeza mtoto.
Ndio.
Katika mazazi yetu tulivyozaliwa, si jambo la ajabu kudekezwa mtoto. Tena watu walikuwa wanadekeza sana watoto wale vizuanda. Mama zetu sisi na bibi zetu walikuwa wanadekeza vizuanda. Mtoto wako mwenyewe wa mwisho basi unamdekeza mwenyewe, mwanangu wa mwisho huyo. Au mwingine umempata mtoto, una watoto wa kiume, mtoto wa kike mmoja tu, una watoto wa kike wa kiume mmoja, mwanangu mwanamume ndio huyo huyo, unadekeza.
Baba yangu huyo.
Hatustaajabu kwenye kudekezana, yapo mambo ya kudekezana, lakini leo tunalisema lile jambo ambalo sasa limepitiliza daital kiasi, kumuendekeza mtoto.
Tukirudi pale kwenye kudekeza kwanza. Huyu mtoto ambaye unasema anasemwa labda ndo mtoto wangu mwenyewe wa pekee wa kiume, baba yangu huyo msimguse, mama yangu huyo mwacheni, au ndo mtoto wangu mwenyewe kiziwanda changu.
Msimguse. Niachieni mamangu.
Lakini pamoja na kumdekeza huku na kumpenda kumechanganyika, akikosea hatumwachi.
Au achu. Anayedekezwa hakifanya makosa lazima ataadhibiwa. Anayedekezwa anafahamishwa, anayedekezwa anaambiwa, Anaelekezwa hili zuri, hili baya.
Hili baya.
Na pia anayependwa hufahamishwa, japo na mapenzi, unamletea zawadi na kila kitu, lakini akilifanya kosa sharti mzazi utamwambia hili si sawa.
Twende sasa kwenye kuendekeza.
Sasa tunamtaka huyu anaendekezwa huyu, ambaye mtoto huyu, we mzazi mwenzetu uliokuwa hapo sasa unatutazama, pengine uko naye na huyu mtoto wako, humwelekezi baya, humwelekezi zuri, humwambii ukweli, humfahamishi jambo la aina yoyote. Ukiulizwa, mwanangu mie sitaki. Mtoto akija watu wazima ukikaa nao hainuki.
Anachangia na mada za watu wazima.
Matokeo yake mie nakwambia wewe bihati una habari bwana. Jumamosi iliyopita alivyoshuka fulani juu ya stage akapanda fulani, alivyotoka fulani akapanda fulani, mambo yalikuwa bulbul. Mtoto anaunga mada tena yule ana nyimbo yake yule kadha kadha, anamaliza mtoto kwenye maongezi yetu. Unamdekeza mtoto, anaingia kwenye maongezi ya watu wazima. Mtoto anamjibu neno baya mtu mzima, wewe unaambia basi mwanangu, hebu na wewe naye maneno gani ya kumwambia mama Juma? Hebu naenda kwanza, sio umuonye, sio umkanye.
Tukianzia pale kwenye kuchangia mada kwanza. Mtoto labda kwa mfano watu wazima wamekaa zamani, ilikuwa wakati mwingine kuna jicho unakatwa ile. Yaani ile jicho mama akilikaza hivi najua hapa sitakiwi.
Hapa niinuke hapa, sitaki kutenda jambo hili.
Hapa niondoke. Wakati mwingine alikuwa hata hawasemi. Yaani ukiona tu watu wazima wamekuja wageni labda wa wazazi wako, utawasalimia mwenyewe unaondoka.
Asema
Usipoondoka ndo utakatwa hilo jicho, maanake siku nyingine haurudii. Wazazi wa sasa hivi hatuwezi. Maanake hiyo kitendo cha kukaa, kosa la kwanza. Kosa la pili, kuanza kuchangia mada za watu wazima ambazo hujaulizwa.
Kosa
Kama umeitwa ukaulizwa eti kuna 1 2 3, hiyo ni kesi nyingine. Lakini wazazi tu watu wazima wanazungumza mada zao, wewe unachangia. Maanake hili sasa tatizo sio la mtoto, tatizo la mzazi.
la mzazi. Ne, unachosema sawa sawa bihati ya watu wa kileo wanasema kuntu, maneno kuntu, maneno kuntu uliyozungumza kwamba hapa kwanza, ndio maana tunasema na huyu mzazi hapa, mkosefu wa kwanza mzazi anayemwendekeza huyu mtoto, mkosefu wa pili huyu mtoto asokuwa na adabu ya kujua kwamba hapa wamefika watu wazima niinuke, hapa wanaozungumza watu wazima niseme au nisiseme.
Ndio.
Mtoto wa kileo anafika mbali, anaelekezwa, anaweza kuzungumza neno akakwambia muongo.
Ndio yale majibu mabaya kwa watu wazima.
Umeona? Mtu mzima unazungumza na mtu mzima mwenzio, unampa swaga zako. Yeah, babu muongo huyu. Huyu babu Haji Kibwana muongo kama nini? Sisi tulikuwa tukipigiwa hadithi tunaambiwa kabisa na bibi zetu na babu zetu na wazee. Hadithi hadithi, uongo njoo utamkolea. Ina maana uongo njoo utamkolea. Sisi tusubiri ule utamu hatia.
Mambo ya uongo tena hayapo.
Lakini mwisho hadithi ile hata kama ikiwa uongo inafahamisha, ina mafunzo. Sungura kazima sufuria moja karudisha mbili, kasema sufuria imezaa. Siku ya mwisho akachukua sufuria, sungura kaenda kasema sufuria zimekufa. Hasa kama urudishiwa mbili imezaa, utastaajabu kufa. Umeona? Anakufundisha kitu babu pale, na wewe unaelewa. Lakini watoto wa kileo anakaa wanapokaa watu wazima, anachangia maneno wanapozungumza watu wazima, lakini sababu wewe mzazi unamuendekeza mwanao. Umeipika kande, mtoto anasema siri
Kwanza hapo kwenye kuwajibu vibaya watu wazima. Leo kuna huyo mtoto anaweza kama hivyo kakwambia muongo, wakati mwingine na mitusi kabisa, watoto wanatukana wapo.
Makubwa makubwa
Anamtukana mtu mzima. Huyu mzazi anachofanya anatoka yeye anakufuata kama bwana Haji nisamehe. Najua tena mambo ya watoto, mtoto wangu nilimsikia alivyokuambia lile neno, naomba unisamehe mie mzazi wake. Sasa hapa unaomba msamaha, wewe ndio ulotukana.
Ndio lotenda.
Yule mtoto aliyetenda hili kosa atajuaje kama amekosea na ili siku nyingine asilifanye tena?
Na hii unachozungumza bihati ya sawa sawa, watu wa kileo tunaoendekeza watoto. Mtoto kafanya kosa kwa mkubwa mwenzio, mtoto kamkosea hata mtoto mwenziwe, mwite we fulani njoo, fulani njoo, kwa nini umempiga mwenzio? Haya, muombe msamaha, muombe radhi. Kwa nini umechukua kitu cha mwenzio? Haya, mrejeshee. We fulani njoo, kwa nini umemtusi mtu mzima? Unaanza kumwadhibu kabla hujaenda naye, unampa adhabu na unamuonya kwa yale aliyoyatenda, kisha unaenda naye mpaka kwa ule mtu mzima mwenzio, unamwambia haya, omba radhi kwa ulioyatenda, na tamka utothubutu kuzungumza tena au kuyatenda tena haya uliyoyafanya. Watu hatufanyi hivyo. Anainuka yeye, toba mwanangu, ushamtukana bihatia, masikini. Haya, hebu pita ndani kwanza huko. Eti pita ndani, haya kaaga huko.
Anatoka yeye na upande wake wa kanga kama baba tena, nafunga shati langu papatu papatu tayari, hodi hodi za saa hizi, bwana wewe nimekuja naomba radhi sana. Nisamehe sana. Nikusamehe kwa nini? Oh mwanangu, unasikia mmekutana hapo njiani kupa maneno sio mazuri, naomba uniwie radhi. Sasa nikuwie radhi wewe ndio uliyenitukana. Nikuwie radhi wewe ndio ulipiga jiwe. Nikuwie radhi wewe ndio ulinimwagia tope. Nikuwie radhi wewe ndio ulionikosea. Baada ya kumchukua yule aliyofanya makosa ukaja kumfunza aliyoyatenda sio mazuri, aombe radhi kwa watu wazima. Unaenda kuomba radhi wewe kwa mtu mzima mwenzio, wewe ndio uliyotenda. Kazi kuendekeza watoto kwa mambo wanayofanya. Mtoto leo anacheza mpira, wanamwagia mfanyabiashara visheti vyake bidu.
Hajui hata kusema naomba radhi kama ilikuwa bahati mbaya.
Hajui kwenda kumwomba radhi yule mama. Kama ilikuwa bahati mbaya, wanakimbia, mnatoka wazazi majumbani, oh mama Juma pole pole, kafiwa na nani?
Tusamehe.
Tusamee, tusamee, kapigwa na nani? Samani, samani, kadondokea wapi?
Ndo watoto hao jamani.
Ndio watoto mliwatuma. Watoto sharti wakamuombe radhi, na wakienda kumuomba radhi yule mama atajua huu kweli ulikuwa utoto, hii ilikuwa bahati mbaya, watoto wameniomba radhi hawa. Hata huko utaokota sema hakika Mwenyezi Mungu aliweka hii si riziki yangu leo. Riziki ilikuwa leo ipotelee huku. Wale kunguru, wale ndege, wale kuku sio riziki yangu. Atakujua moyo ataenda. Lakini watoto waombi radhi wamekimbia. Wazazi wameomba radhi. Ndio maana watu wakiwa sema mtanilipa, mtanirudishia kitu kimoja kimoja. Watu wabadilisha roho na wao.
Au mwingine ana kwani shilingi ngapi kamwaga mwanangu? Kwani shilingi ngapi hivyo vyote 3,000?
Anamlipia.
Anaitoa 3,000 anampa. Mtoto haoni kama akakosea. Mtoto anachojua mimi nikimwaga nikiharibu mama yangu atakuja atalipa. Nikitukana mtu mzima mama yangu ataenda ataomba radhi ataisha. Kwa hiyo ataendelea mtoto huyu kurudia kurudia na kurudia tena. Hapo umegusia pia masuala ya chakula pale nyumbani. Kwenye kuendekeza, tunajua watoto kwenye kula wanachagua chagua. Leo atakwambia sitaki nyama, kesho atakwambia sitaki maharage, kesho atakwambia sitaki mboga za majani, matunda ndo kabisa hawayataki. Lakini leo kuna mtoto ukipika maharage mama mimi sitaki, ananuna, na huyu mama naye ndio hivyo tena, kupika maharage uandae na hela ya chips hivyo.
Hali maharage.
Kwa hiyo mtoto akishaona maharage ya hataki, anawekewa hela chips. Tena ndio huyo hali huyo, anampa 1000 anaenda kununua chips. Sio mbaya kuwapa watoto vitu wanavyovipenda. Lakini tunaangalia ile hali leo una uwezo wa kupika maharage na hela chips pembeni. Kesho kama hauna tunafanyaje hapa Babu Haji?
Tunawaambia watazamaji wetu wa Jungu Kuu, malezi ni mafunzo. Malezi yoyote unaomlea mwanao ujue unamfunza na unamwelimisha na unampa ilmu. Lakini wewe ndio utakayemjenga na wewe ndio utakayemharibu mtoto wako.
Kweli.
Hayumkiniki bwana. Baba kapata alichokipata kakuachia mama. Mmepika ndo mmejaliwa kula kama ugali wenu na harage. Mmejaliwa kula kama ugali wenu na kauzu lenu. Mtoto anasema mie sili. Mpe yale atapike. Mpe yale kimdhuru, mjue mwanangu akila hiki kinamdhuru. Ndio tulivyolelewa. Lakini ndio hali hivyo, ugali hatari. Mwanangu mimi ukisonga ugali biatia wala hali ugali.
Kwa hiyo unamfanyaje? Namba 300 anaenda kununua sambusa.
Baba nani leo huku tumesonga ugali hivyo, unaona mjua mwanao huyu Abdalla. Basi hamna shaka nitamrudia na chipsi zake. Hatia. Tunaharibu watoto kwa kuwaendekeza. Watu walikuwa hakuna vyakula wanakataa. Mimi sikukumbusha stori yangu rafiki yangu. Mimi nilikuwa nikilelewa na dada yangu Malembia Juza. Nikawa alipika kande, kande hii kande ujue hii kande.
Maharage na mwenzie mahindi.
Harage na mwenzie Hindi. Ananilea wakati anakaa nyumba moja ya Mgido Bagamoyo. Nikasema siri. Uli kande. Haya, hakupika. Akaziweka vipi? Nikafa njaa. Siku ya pili kainjikwa tena kande. Nikachagua harage nkala. Siku ya tatu tena kande. Mpaka leo utu uzima huu hatia na kula kande kama sina akili nzuri. Wakati mwingine watoto tusiendekeze. Umeupika mlenda wako ushautia vizuri na nini, mtoto akwambia mimi sili mlenda. Mpe wewe umekulaje? Mama yako wewe alikuleaje ukaula mlenda? Na baba yako, babu yako wewe ukulelewa au shangazi yako ulikulea alikuleaje ukala harage? Mtoto wako wewe ashindwe kula kwa kitu gani? Mnaendekeza watoto wanachagua vyakula, mnawachukulia michipsi, mnawapa, mnaona upendo, mna nani, matokeo yake hawajui chochote, hawali chochote, wanakula ovyo. Mmewaendekeza wakaenda kwenye majumba ya watu, wanaonyesha tabia si nzuri.
Na hapa leo upo wewe mwenyewe kama mzazi ambaye unamuendekeza mtoto wako. Lakini kesho na kesho kutwa haupo, huwezi jua chochote kitatokea.
Kuna mtu atakayekuwa tayari kumwendekeza, kuendelea kumwendekeza?
Nani atakayemwendekeza mwanao?
Maana kila mtu yuko busy na mambo yake. Kwa mfano umekuja kwangu mimi, mwanangu anakula chochote kilichopo mezani. Swala la kutamani chipsi ni jingine, tutamnunulia. Swala la kutamani leo kula mkate, sijui wakati umepika maharage ni kesi nyingine, atapata pia.
Sawa sawa.
Lakini swala la kwamba chakula kilichopo leo mezani ni ugali na maharagwe, sijui na mrenda, atakula. Wa kwako sasa ataweza? Ndio atakapoona maisha magumu, ndio atakapoamua kuinuka kwenda mtaani. Mtaani pia sio, au ananyanyaswa yeye.
Na kusema ananyanyasika.
Mtaani pia sio parahisi kiasi hicho. Ndio anapoangukia kwenye makundi ya watoto wabaya, ya watu wabaya. Wakati wewe huo haupo, ndio inaonekana kwa sababu mamake amefariki, lakini sio kwa sababu mamake amefariki, ni kwa sababu mamake alimuendekeza. Kwa hiyo tunakumbushana leo, hili ndio la leo tunalizungumza, tunapumzika kidogo, tunarudi bado tuko na wewe. Tunazungumza hapa kiroho safi kabisa. Ukweli tunaambiana na undugu wetu unabaki pale pale.
Udugu wetu unabaki pale pale.
Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena. Hili hapa ni Jungu Kuu. Leo tunachokizungumza, tunazungumzia masuala ya malezi, masuala ya watoto wetu. Tunaamini kila mmoja wetu ana mapenzi sana makubwa na watoto wake. Kila mmoja wetu anatamani kuwa na watoto bora, watoto wazuri, wenye adabu, wenye heshima, wenye kusikiliza watu wengine. Lakini sasa haya tumekubaliana kwamba ni wewe mwenyewe mzazi mwenye uwezo wa kutengeneza mtoto namna hiyo. Awe mtoto mzuri, wewe ndio matokeo ya malezi yako. Lakini pia awe mtoto mbaya, wakati mwingine inaweza ikawa pia matokeo ya malezi yako.
Sawa sawa.
Kuendekeza watoto kupita kiasi. Kuwapenda watoto ni sawa, kuwadekeza pia sio mbaya, ni sawa. Pale unapomdekeza mdekeze, lakini anapokosea aambiwe amekosea ili arekebishe. Lakini tukienda kwenye kuwaendekeza, pale ndio tunapoharibu. Leo kuna mtoto hasikii la muazini wala la mnadi swala, hana adabu, hana heshima. Kuna wengine Babu Haji, mimi kama mzazi mwenye mtoto wangu siruhusiwi kumtuma. Hakubali hata nimwambie nini.
Mpaka uniombe mie nikutumie.
Sasa ni ukiwepo karibu sasa ndio ninakwambia Babu Haji, emshika hii 500. Muite Sinyo, mwambie akatununulie hiyo sabuni sijui kitu gani. Nikimtuma mimi hakubali.
Haendi.
La vinginevyo nikimtuma basi kwenye hiyo 500 nihakikishe kuna change.
Apate yeye.
Akanunue cha 400, nimwambie 100 ya kwake ndio atakapoenda.
Na hii kweli unachosema Bihatia ni kweli. Imefika hatua baadhi yenu wazazi mnawatuma watoto wenu, mnaanza kuwapa ujira toka wakiwa wadogo. Mnawafunza kwamba ukitumikishwa lazima upewe. Mnawafunza adabu ambazo sizo. Lakini yote kuwaendekeza watoto. Inafika hatua mzazi unamwita mtoto wako unamwendekeza, akikwambia mimi sitaki sendi, na unainuka unainuka mwenyewe unaenda. Eti mtoto anafika hatua ya kukwambia wewe mama au baba, mimi hiki sifanyi, na wewe unamwendekeza.
Tena Babu Haji hapo ni ukatishe kwenye kumtuma, umemtuma unga hivyo akanunue au mchele uje upike mle wote.
Mje kula mle, haendi, anakuja kwa mimi mama hata sendi, nimechoka mie, nimechoka.
Mtoto haendi.
Yuko pale anachezea mpira, nimechoka. Huyo apita na wenzake aenda kusafa kustanganyika zuleni, bora angelala.
Bora angekuwa amelala ungesema kweli kachoka huyu.
Tena mwingine anafika hatua mnaendekeza watoto wenu washafika darasa la 6 mpaka darasa la 7, chai kuinjika mwapi sufuria wakainjika, unamwendekeza anasoma huyo, mwache apumzike huyo. Unamwendekeza mtoto leo mkubwa mzima, leo wewe upo, kesho haupo. Kuinjika sufuria ya chai, kuwasha moto hajui, kusonga ugali wa watu wawili wakaenda ndugu yake hajui. Mtoto wa kiume mume kama umwendekeza hata kuchanga kuni hajui. Unaogopa tena kama bumbu za mkono eh. Siku akaenda kijijini kwenu shamba huyo, hakuna mkaa, hakuna gesi. Babu bibi anamwambia changa kuni tupike tule.
Au mtoto labda yuko darasa la 4 sura 5, nguo zake mwenyewe za shule.
Hawezi hata kufua.
Akirudi na akirudi, leta hizo nguo zako nikufikichie. Wewe nadhani unamsaidia.
Na nikwambie Bihatia, leo kuna watu mnawaachia watoto wenu nguo wafue, hawafui, wanachanyata. Maana kuna kufua na kuchanyata. Shati lina sehemu zake hili bwana. Shati ulipate kola, ulipate kwapa, ndio sehemu za kusugua kwanza shati. Maana ndio sehemu muhimu zinapata jasho. Lakini unampa mtoto anatia pwa pwa sabuni pwa chwa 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 chwa, agusi hata sehemu muhimu. Mtoto kufua anasimamiwa, maji anasuza ya kwanza, ya pili, ya tatu, povu limekwisha, anike. Lakini wewe umekaa hapo, mtoto wako leo hata kufua afui, unakaa unamfulia mwenyewe. Baba zima unalifulia, mama zima unalifulia, unaendekeza mtoto. Leo upo, kesho haupo, utafanya nini?
Babu Haji, kuna hawa wengine sasa, umeenda nyumba ya mtu ndo kuna mtoto, wewe ndo mgeni.
Mgeni una raha na simu yako? Mtoto anaililia simu vibaya mno. Mwenye simu yako umenunua gharama ya ngama, umekopa vikoba, si umepata wapi kila chako, umenunua hii simu nipate kustirika nifanye mambo yangu. Mtoto anaililia na akishika naibwaga. Mtoto chakula utakachopewa mgeni ndio anachokitaka. Sio kama yeye hapewi, na yeye pia chakula chake kipo, lakini hataki, anataka kile kile alichopewa mgeni.
Ndio.
Mtoto kochi alokalia mgeni ndio analolitaka, nipishe kwenye kiti changu, anamtia makofi mtoto.
Nipishe kiti changu. Sogea, nipishe kwenye kiti changu.
Huyu mtoto hata kuamkia ile mgeni kaja shikamoo hawezi.
Hana.
Wakati huo mamake ndio alivyo huyo. Yaani wageni wakija hapa haki, leo kakuamkia huyo una bahati, amkiaji huyo.
Ndio tabia yake huyu. Hasalimiwi. Tapata hela leo.
Hivyo yani hapo aondoki mpaka umpe hiyo simu, umpe tu achezee, haribu anaweza. Kweli.
Anaweza yake hii. Anaweza yake hii simu. Mambo haya yapo. Maana tunayosema sisi jamani, hatusemi kwa kumkusudia mtu. Dunia duara hii, tunapita tunayaona, mnaishi na nyinyi mnayaona. Baadhi ya watu yapo kwenye majumba yao. Ukiingia mtoto hampishi mtu mzima kwenye kiti, kiti chake usimuondoe. Akikukuta umekaa mtoto anakusukuma uondoke, na mzazi anakuambia mwenyewe ndo anakusukuma wewe, anataka kukaa hapo, njoo ukae huku mgeni wangu, mpishe akae. Huyu tabia yake naye huyu.
Maana akianza kulia tuongei hapa tena.
Akianza kulia tuongee. Una simu yako ataing'ang'ania mtoto, ataing'ang'ania, eti wewe unaambia mkubwa mwenzio, mpe tu huyo, ndo alivyo, hata haribu achezee huyo. Bahati mbaya nzuri ndio umeninunulia kisoda ninywe hapo. Basi mtoto kakaa kukutu, soda ile tena mie mgeni siinywi tena.
Anainywa.
Ya yule mtoto anainywa mzima. Huyo naye tabia yake. Basi mgeni akimnunulia kitu naye akitaka, unamnunuliaga au ndio tabia yake, au ana hamu, au ana vipi? Umkatazi mtoto wako anapopewa mgeni kitu, wewe hebu usikae karibu, awe na heshima na adabu. Vipo vitu sisi tumeona tukiwa wadogo. Inaweza ikapikwa mboga uli anakula baba, unastahimili. Inaweza katengua juisi akawekewa mgeni, wewe hujanywa, unastahimili. Kinanunuliwa kitu, mama anajua kaka yake kaja, mjomba kaja, mgeni kaja, kamnunulie soda mpe. Inanunuliwa kwa sababu anakirimiwa mgeni. Sio tena ukae pale kunguzu unatoa macho unataka soda ile. Adabu hii wapi? Kwanza kikaa mgeni wewe utakaaje? Anaweza kukirimiwa vitu wewe vya hamu. Nyie hamjala mna mwezi humu ndani mtatia aibu. Ndio maana mkija mgeni watoto kaeni huko.
Mwingine babu Haji hapo sasa akishafika mgeni, mtoto kaona tu mgeni anaanza kushia kilio. Naomba 300, naomba 200, naomba shilingi 100. Anajua mama hapo hatanipa. Lakini ule mgeni ataitoa tu hiyo 200.
Atatoa.
Akiona mgeni tu kilio kimeanza, naomba 100, naomba 100. Mgeni tena kwani analia nini huyu mtoto?
Asa atie, acha wewe uje maliza maneno, usiende nusu nusu atie. Umekuja kiti ndio hicho umekaa, mimi nimekaa hapa ndo mgeni, mtoto anakuja afikia tu anapekua mpaka mkoba wa mgeni.
Aya.
Sio wanaume tena unakaa hivyo hodi za saa hizi karibu umekaa na mtoto anakuja kucheza, mara kati ya mkono hapa, mara kati ya mkono huku, wewe tena unatoa mikono.
Anakupiga sati.
Mama kwa anaona kwa. Ha, mambo vipi? Una lakini anaendekezwa mtoto huyo kazi yake kuwapitia mikono mifukoni wageni wakifika.
Mpaka akipewa 200 ndio anaona.
Paka ke unachomoa tena. Sasa kaa kijelo changu ndio kinauli cha kurudia nyumbani hiki. Tutashindwa kuja kuwasalimia majumbani. Lakini haya yote mnatafuta wazazi ambao mnawadekeza watoto wenu.
Kweli.
Haya yote mnatafuta wazazi mnashindwa kuwapa malezi bora watoto. Mtoto ukatii kumpenda, mtoto ukataliwi kumdekeza, lakini anayedekezwa na anayopendwa hufahamishwa na kuelekezwa kwa hili zuri, hili baya, akaelimishwa, akajua huyu mkubwa wako mheshimu, huyu mdogo mwenzio mpe heshima yake, hili baya usifanye, hili nini. Ukiambiwa huu mwiko usifanye, ufanye kweli mwiko. Mtoto wa siku hizi kwamba usifunue hapo mwiko, anaenda kufanya bidu, achungulie kuna nini.
Ajabu.
Sasa maana yake ni tunaendekeza watoto kiasi hiki.
Yapo mengi sana. Yaani hapa tumetaja na wala hatujayamaliza.
Mengi, mengi.
Yapo mengi sana. Baada ya hatujawataja wale watoto ambao mtoto anapanda kwenye daladala na mamake, mtoto hataki kupakatwa.
Atakaka yeye kwenye kiti, mama asimame.
Anataka akae kwenye siti. Matokeo yake kuna baadhi ya wamama yule ndio tena anamuogopa mtoto wake, anainuka, anakaa hapa, atasusa huyu, ana tabia ya kususa huyu, akisusa anasusa moja kwa moja, unasusa. Unasusa susa. Kwa hiyo tukamilishe ni kwamba wazazi tunakuwa tunaogopa watoto, tumewashindwa au ni kitu gani?
Sasa hii niseme si kwamba tunawaogopa watoto wetu au tunawashindwa watoto. Wazazi tubadilike.
Tunakwama kwenye malezi.
Tunakwama kwenye malezi, na mwana umleavyo ndivyo akuavyo.
Swada.
Iliyooza umeiandaa mwenyewe kuoza. Ungetaka iwive ungekuwa unaichungulia kila wakati. Ishawiva inaendeleaje?
Inaendeleaje?
Unaitoa unajua imewiva. Lakini mwenyewe ulitaka ioze ukaiweka bila kuitazama. Itazame isioze.
Mtoto unavyokaa naye hayo mahaba, unaona mahaba si mahaba hayo. Huko kumwendekeza mtoto unamharibu.
Uharibifu.
Huyo ndio atakuwa taifa la kesho, na yeye atakuwa baba au atakuwa mama, atapata watoto, kizazi chote kitaharibikiwa. Tuanze kulea. Jukumu la malezi na kuwapata watoto waliokuwa sahihi, watoto bora, waadilifu, walinzi wa nchi yetu, tunayo sisi wazazi, ndio ipatikane amani ya nchi yetu. Lakini sisi tunavyoshindwa kulea watoto wanaharibika, tunalalamika wamepita huko wamechukua, wamepita huko wameswaga. Kumbe wanaswaga kwa sababu ya sisi kuwaendekeza.
Basi sawa, bila shaka tumeelewana. Kama ambavyo sisi tulilelewa vizuri kabisa, malezi mazuri na wazazi wetu, tuko vijana wazuri sasa hivi, au wamama wazuri, wababa wazuri, tuwalee hivyo watoto wetu pia. Hata hapo zamani wakati sisi tunapigwa, tunasemwa, sio kama wazazi wetu walikuwa hawatupendi. Pia walikuwa wanatupenda, kuna wakati wanatudekeza, lakini ukitaka kujifanya unajiendekeza, wanakushughulikia, unarudi kwenye mstari, maisha yanaendelea.
Sana sana.
Basi umkute ndio mtu na mtoto mmoja kama mimi hapa, basi kama yai.
Ndio usiseme tena,
Usimseme huyo. Sio sababu bado.
umsemi wewe.
Leo uko naye wewe mtoto mmoja unamuendekeza, kesho haupo, huyu mtoto mmoja tena dunia yote kama inamuelemea. Kwa hiyo rekebisha hapo sasa hivi, mpende sana mwanao, ni jukumu lako. Mdekeze pale, ni jukumu lako, lakini kumuendekeza unamharibu. Tumemaliza, tunakushukuru sana, tunaamini umetuelewa, tunakutakia kila laheri katika malezi yako na watoto wako. Bado hujachelewa, rekebisha sasa hivi. Mimi naitwa Hati Omar, Mama Senyorita, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi machinga. Nimevalishwa na kiskuna pale Magomeni Kagera. Lakini huyu ni Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Tunakutakia kila laheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.